Ninashindwa. Ninashindwa. Serious, nimeshindwa.
Oh. Ah. Sasa kipenzi changu Habibti, huniamini na hautaki kuniamini. Sasa mimi nikufanya kitu gani sasa? Ah? Oh.
Sawa Mzome. Lakini kila siku ni yeye tu. Mimi nawezaje kuvumilia?
Oh. So, oh. Sorry kipenzi changu Habibti, sikujua kama hujui Kinge. Oi, nilikuwa najua unajua Kiingereza, kumbe hujui. Nilikuwa namaanisha kwa hiyo.
Kwa hiyo kivipi?
Oh. Ize kipenzi changu Habibti, kawaida sana, kwa maana watu wengi wananipigia simu, naongea nao. Kwa maana wadada nao sinipigia simu, tunafanya nao kazi. Oi. Oh.
Kawaida nini?
Oh.
Kawaida nini wewe? Kwa hiyo unafanya
Oh. Au! Ah! Utaniua wewe dada.
haya mambo unafanya kipuuzi kila siku.
Au.
Unanifanyia makusudi eh?
Au. Au.
Kuona ni kawaida eh?
Anifanya koo langu nisinywe tena maji kipenzi changu. Ndonga inauma. Watu wakushike, nitaita majirani wakushike, nitakupiga. Oho.
Nakupenda sana.
Mm?
Ninakupenda sana sana. Lakini ninapoendea nenda kushindwa. Nimechoka.
Sasa kipenzi changu Habibti, kama wewe unanipenda kipenzi Habibti, au lakini umesema mimi nakuchosha. Oh. Kwa hiyo kama mimi nakuchosha, sihitaji tena kukuchosha kipenzi changu. Kwa hiyo unaweza ukachukua kila kitu unachokipenda sana humo ndani ukaondoka kwenu. Mm. Oh. Mm. Oh. Mm. Ah. Ah. Nataka kufanya ndoa yangu iume. Oi, oi, oi. Au. Oh. Mm.
Mzome mume wangu,
Mm.
nilikuwa nakuomba kitu kama utajali, kwa sababu wakati unanioa ulikuja kunifuata nyumbani. Basi naomba uzitumie hizo hizo busara ambazo ulizitumia kipindi ambacho unanifuata nyumbani.
Mm.
Uweze kunirudisha. Kwa kufanya hivyo, utaonekana mwanaume mwenye busara sana na wa kipekee. Ninakuomba.
Nifuate. Yeah.
Najua nimekukosea kwa kiasi kikubwa sana mume wangu. Nashukuru sana kwa kunikubalia ombi langu la kunileta hapa nyumbani. Lakini nilikuwa nina ombi lingine kama hutojali.
Ombi gani tena?
Unajua mama amezoea kutuona tukiingia wote humu ndani.
Oh.
Sasa kama hutojali, nilikuwa naomba tukazungumze chumbani kwangu.
Kufanya kitu gani sasa? Oh.
Nilikuwa naomba.
Oh. Unanipa tabu sana sana sana. Unachelewesha. Unanipa tabu.
Nakuomba.
Ah, maneno mengi bila sababu ya msingi. Hii nafasi ya mwisho naenda, ukiongea jambo la maana nitakusikiliza. Ukiongea jambo la pumbavu, oh, naondoka zangu. Wallahi tena mtoto ataniua sana. Namshukuru sana mama mkwe kunizalia wewe. Oi.
Nakupenda pia.
Wow, ni chumu. Oh, tantoa roho mie wallahi. Mtoto ajichumu ndevu. Sasa kipenzi changu, acha nikufungulie mlango. Oh. Mbovu mke wangu. Hello, my dear.
Na mamangu yupo?
Atakuwepo ende wapi bwana? Ana nyendo za kwenda.
Vipi wewe, kipi kinachokusibu binti yangu?
Ah, fungueni mlango bwana. Nitavunja mlango wenu. Oh, fungua mlango wenu. Ah. Oh. Oh.
Umemfungia mwenzako? Naomba funguo.
Usimfungulie mama. Usimfungulie.
Imekuwaje?
Hebu nyamaza unielezee.
Tumegombana kidogo tu mama.
Mmegombania nini sasa? Na kama mmegombana kidogo ndio umie kiasi hicho?
Kinachoniumiza mama, mwenzangu amefikia hatua kuniambia nibebe kila ninachokipenda na niondoke nyumbani. Na kikubwa ambacho kinaniumiza mama, usimruhusu aondoke. Na ni mtu ambaye nampenda sana, ndio maana nimembeba nimekuja naye. Usimruhusu mama.
Haya basi nyamaza mwanangu, mfungulie mwenzako. Si unajua jinsi ninavyowapenda watoto wangu.
Oh. Hello.
Halo, sweetheart.
Oh, mambo poa.
Nakupigia kwa namba ile lakini sikupati, nimekumisi mwenzio.
Oh. Na hapa usinipigie simu, hata kwenye namba hii usinipigie.
Why? Kwa nini? Baby please.
It is over. Nimegundua mke wangu ananipenda sana na ananithamini, kwa hiyo sitaki kenge wewe. Usinifuatefuate, usinigombanishe na mke wangu. Oh. Oh. Oi. Oi.
Hakuna mkamilifu kunako dunia. Kila mja amejawa kasoro, hasa kunako mapenzi yanapomtawala mtu. Anayependwa anaona amemaliza kabisa, anayependa hajiwezi taabani. Kamwe usibeze hisia za mwenzi wako. Akionyesha tu dalili za kukuita, itika, asimalize wito.